Naam, siku zote unaambiwa tembea uone, na leo tumetembea kuweza kukuonyesha baadhi ya vitu ambavyo katika jamii yetu vimekuwa vikileta utofauti kulingana na namna ambavyo tunakuwa tukiishi. Unapotembea unajifunza vitu mbalimbali. Sasa leo tupo katika mgodi wa Matwiga, mgodi ambao unawahusisha wachimbaji wadogo wadogo. Baada ya kufika hapa, tumekutana na moja kati ya vitu ambavyo siku zote unaambiwa unapotembea unakwenda kujifunza na kujionea maajabu. Sasa baada ya kufika katika machimbo haya ya eneo hili, tukakuta vitu mbalimbali ambavyo vimezunguka machimbo haya, mojawapo ikiwa ni guest ambayo wanakuwa wakiitumia watu ambao wanazunguka katika eneo la mgodi huu. Sasa tunaye muhusika ambaye yeye ndio msimamizi na anayeongoza taratibu za namna ambavyo wageni wanaweza kufika na namna ambavyo wanawahudumia. Atatuambia jina lake na namna ambavyo anatoa huduma kwa wateja ambao wanakuwa wakifika, kwa maana ya wageni ambao wanafika katika eneo hili. Naam.
Kwa majina naitwa Margaret Masumbuko, ni mhudumu wa hapa Guest Mbongo. Chumba hiki upande huu nahudumia 3000 kwa mtu anayelala natoka asubuhi. Upande namba 2 kule vyumba 10 nahudumia kwa kila chumba 5,000 5,000. Kwa watu wa permanent mara nyingi ndo ninaowahudumia mimi. Wale wanaokuja faster 3000 kwa muda ndani ya masaa hata mawili matatu wanaondoka. Hayo ndo maelezo yangu.
Changamoto ambazo unakutana nazo katika utoaji wa huduma yako kutokana na hiki ambacho umekiweka hapa ni changamoto za namna gani?
Kwa kweli siwezi nikadanganya, kwa maana changamoto, kuna mwingine anaweza kusema kwamba hali tete, watu tupunguze nini bei kwa kulingana na bosi sasa alivyoongea, anasema kwamba subiri kwanza hali ya hewa inaendaje, tunafanyaje, umeona? Kulingana na hali ya hewa kwamba tuangalie hali ya hewa ikoje ili tuangalie kwamba tutapunguza bei au tunaendelea na hiyo hiyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi bado naendelea na bei hiyo, watu bado nahudumia kama kawaida.
Una jumla ya idadi ya vyumba vingapi katika eneo lako?
Nina jumla ya vyumba 14. Ndio, vyumba vya 5,000 5,000 vyumba 10, alafu vyumba vya 3,000 3,000 ni vyumba 4.
Wateja wako wakubwa, tunaelewa kuna utofauti wa jinsia kati ya wanawake na wanaume. Ni wapi kati ya hao ambao wanakuja kwa wingi sana?
Wanaokuja kwa wengi sana ni wanaume. Ndio wanakuja hapa wateja wangu wanaume mara nyingi sana.
Na unaruhusu watu kuja na wenzi wao au kwa vigezo ambavyo unaviweka kuwatolea huduma, basi unataka anayekuja hapa awe yeye tu peke yake?
Hapana, naruhusu jinsia zote mbili. Anayekuja na mwenzi wake haina shida, maana mimi naangalia kwamba asubuhi katoka amenikabidhi chumba changu namba fulani, narudi basi.
Tofauti na kulala peke yake, kuna huduma gani nyingine tofauti ambazo wanazipata baada ya kuwa wako hapa?
Kuna huduma kama vile mtu anakuja hapa maji nini, anahitaji kuoga maji ya moto, mwingine anahitaji maji ya baridi. Kwa hiyo namwambia kwamba kuna huduma hapa ya maji nachemsha mwenyewe, afu yeye anakuja anachukua kule dumu la maji, anakuja hapa anachemsha, mimi nachemsha, anachukua ya kwangu yaliyochemshwa, anarudishia ya kwake ya baridi.
Mimi nimekuja nataka maji ya moto, gharama zake ni tofauti na yule ambaye atakuja atahitaji maji ya baridi.
Hapana, gharama haitofautiani. Kwa sababu yeye si anataka maji ya moto, afu wewe unataka maji ya baridi. Wewe unachukua kule dumu na yeye anachukua kule dumu, gharama kwa hiyo gharama iko inalingana yani.
Kwa jina naitwa Amos Laurent, ni mteja mkubwa wa mazingira ya guest kama hii guest hii. Kwa hiyo changamoto tunayokuwa nayo kwenye guest kama anavyosema huyu, juu ya maji tunayotumia. Maji tunayotumia, usipokuwa na maji ya kwako huwezi kutumia chochote kile juu ya guest. Yaani guest hizi changamoto zilizopo yani mara nyingi mambo mengi ni maji. Mpaka na maji ya kwako. Kwa hiyo kwa sisi ambao ni wachimbaji wadogo wadogo inakuwa ni shida juu ya maji.
Sasa mkifika hapa chakula mnatoa wapi? Mnatoka mmekula au namna ambavyo mnafika, kuna utaratibu gani ambao mmeandaliwa kwa hapa ili muweze kula na kupata vinywaji na maisha mengine kama hayo?
Yaani wewe unapotoka kule kuja kulala mazingira kama haya, ina maana wewe umekuja kulala. Yaani kila kitu kinakuwa juu ya wewe. Hiyo swala la chakula, awe mwanamke awe nani, awe iwe chakula, iwe maji ya kuoga ni juu ya wewe.
Umeoa?
Ndio.
Familia yako iko hapa?
Haiko mazingira haya, iko wilaya hii kata mbili, unapita kata moja inayofuata.
Una muda gani huko katika machimbo haya?
Yaani sasa hivi na siku kama nakaribia kumaliza siku 30.
Mwezi mzima.
Ndio.
Sasa wewe tayari uko mbali na familia, lakini kuna zile namna ambavyo wanaume tunaishi. Umefika hapa na namna gani ambavyo unaweza ukajilinda wewe mwenyewe, unahitaji kuwa na mtu ambaye anaweza akakusaidia kurelax akili yako. Sasa unapofika katika eneo kama hili, unawezaje kuishi na watu ambao wamekuzunguka kwa hapa, na ukijua kabisa kwamba una familia nyingine, una familia yako nyumbani, lakini kuna kitu kingine unakifanya tofauti?
Yaani pale huwa ni uamuzi wa ukiamua kutafuta kwamba uje naye wa kurelax naye ni wewe mwenyewe, lakini asilimia kubwa ni kila anayekuja humu anakuja na wakwake, anakuja ameandaa wa kwake. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto ya kusema kuhusiana na mwanamke ni vitu viwili tofauti. Mwanamke yuko mbali, wewe uko mazingira kama haya, huwezi kutoa taarifa hata ukichukua, ila kuchukua lazima, kwa sababu wewe ni mwanadamu na ni mwanaume uliyekamilika.